Wangwana, nimetoka nyumbani na kuna jirani yangu ameshikwa na polisi, amepatikana na msichana mdogo kwa nyumba yake.
Ngoja, huyo mwanafunzi ni nani wake?
Hawana uhusiano wa kifamilia. Nilisikia msichana akisema, huyu jirani yangu ni boyfriend wake na wanapendana sana. Na kuambia jamaa alibebwa juujuu mpaka police station na akafungwa. Hapo kwa jamaa kukamatwa, hata baada ya kusema wanapendana na huyu msichana ndio palinishtua sana.
Sikiza ndugu yangu, kuna aina mbalimbali za dhuluma za kingono na kimapenzi, na hiyo ni mojawapo. Mtu mzima kufanya ngono na mtoto, huo unaitwa ubakaji.
Aina zingine ni kama vile unajisi, ulawiti, kumvua mtu nguo hadharani. Yote hayo ni dhulma, na wote wanaotenda vitendo kama hivyo wanastahili kuchukuliwa hatua kulingana na sheria.
Subiri kidogo. Umesema mtu mzima kufanya ngono na yeyote aliye chini ya miaka 18 ni makosa, hata kama wawili wao wamekubaliana.
Kwa mujibu wa sheria zetu ni makosa. Mtoto ni yeyote aliye na umri wa miaka chini ya 18, na kulingana na sheria hizo, mtoto hawezi kufanya maamuzi kama hayo ya kushiriki kitendo cha ngono.
Kwa hivyo, hata kama ni amependekeza kitendo hicho bado ni makosa.
Ndiyo, mradi tu yuko chini ya miaka 18. Hairuhusiwi kabisa.
Kuna aina zingine pia za dhulma za kingono kama vile kumgusagusa mtu bila ruhusa yake, kutumia matusi yanayoegemea upande wa ngono na kadhalika.
Pia ni muhimu kufahamu ya kuwa, ijapokuwa mara nyingi waathiriwa huwa wanawake na watoto, wanaume pia huathirika.
Hivi unamaanisha kuwa aina hii ya dhuluma inaweza kumwathiri mtu yoyote, awe mwanamke au mwanaume?
Ndiyo, aina hii ya dhulma huathiri watu wote, wake kwa waume.
Je, tunaweza saidia watu vipi wasije wakajipata mashakani kwa kufanya makosa kama hayo?
Swali nzuri. Ni muhimu kufahamu ya kuwa dhuluma za kingono ni ukiukaji wa haki za kibinadamu. Hivyo, wahusika wanapaswa kuchukuliwa hatua kali kulingana na sheria zetu.
Ni jukumu la kila mmoja wetu kufuata sheria na kuheshimu haki za kibinadamu. Pia ni muhimu waathiriwa kupata usaidizi wa kina, ikiwemo matibabu ya kimwili na ushauri nasaha.
Tukio la ubakaji, unajisi au lawiti linapotokea, ni muhimu mwathiriwa atembelee kituo cha matibabu au hospitali kabla ya masaa 72 kuisha. Huko atapewa dawa za kumzuia kuambukizwa maradhi ya zinaa, ikiwemo virusi vya ugonjwa wa ukimwi.
Kule hospitalini, mwathiriwa wa kike aliye na umri ambao anaweza kushika mimba hupewa dawa za kumzuia kushika mimba kutokana na hicho kitendo cha ubakaji au unajisi alichotendewa.
Pia ni muhimu kufahamu ya kuwa licha ya dhuluma za kingono kuleta madhara ya kiafya kwa waathiriwa, visa hivi pia huleta msongo wa mawazo kwao na kwa jamaa zao, jambo ambalo mara nyingi huwa halitiliwi maanani.
Ni kweli, ni muhimu kwa mwathiriwa kupata usaidizi.
Ni muhimu pia kuhakikisha ya kuwa ushahidi umehifadhiwa vyema ili utakapohitajika kotini uwe ni wa busara na wenye kumsaidia mwathiriwa kushinda kesi dhidi ya mhusika au wahusika. Kesi za aina hii mara nyingi hutupiliwa mbali kwa ukosefu wa ushahidi wa kutosha au kwa vile ushahidi uliopatikana haukuhifadhiwa inavyostahili na hivyo basi uliharibika.
Ni muhimu sote tuifahamu sheria na kuifuata, kwani kutofahamu sheria haipaswi kuwa kisingizio. Wahalifu wote wanastahili kuchukuliwa hatua ili uwe mfano kwa wengine wote ambao huenda wakawa na nia mbaya kutenda vitendo kama hivi.
Ni muhimu kuhakikisha kuwa wahusika wamechukuliwa hatua kwa vile kutadhihirisha kwamba sheria ziko na zinafanya kazi kikamilifu. Takwimu zinaonyesha kuwa wahusika wasipochukuliwa hatua, wao huishia kuwadhulumu watu wengine pia vile vile.
Hebu niulize, je, iwapo ni mtu wa karibu sana na mwathiriwa, kama vile pengine mmoja wa familia ndiye ametendewa kitendo hicho, kesi kama hiyo inapaswa kushughulikiwa vipi?
Mhalifu ni mhalifu, awe ni mpita njia, mmoja wa familia, jirani au hata kiongozi wa dini au kiongozi yoyote yule. Wahalifu wote ni sharti wachukuliwe hatua. Ni jukumu letu sote kuhakikisha ya kuwa wamekamatwa na kutiwa ndani na kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.
Ni kweli, mambo haya ni mazito. Je, sisi kama wanakijiji au wananchi tunapaswa kufanya nini ili visa kama hivi vipunguke au hata zisifanyike kabisa katika jamii zetu?
Kuna mambo kadhaa ambayo sharti tuyatekeleze. Kwanza kabisa, ukishuhudia yote akidhulumiwa, usinyamaze, piga ripoti. Pili, ukishuku ya kuwa kuna yoyote ambaye anadhulumiwa, usikimye, piga ripoti. Na tatu, tunalo jukumu. Tuelimishane kuhusu madhara ya dhuluma za kingono kwa mtu binafsi, jamii tunamoishi na taifa nzima. Gharama inayotumika kuwatibu na kuwashughulikia waathiriwa ni ya juu mno. Pesa hizo zinaweza zikatumiwa kutekeleza miradi mingine ya maendeleo kama vile kujenga barabara, kuchimba visima vya maji na kadhalika. Pia ni muhimu kutowadhalilisha waathiriwa wa dhuluma za kingono, tuwaonyeshe upendo na tuwasaidie kwa vyovyote vile.
Mwisho, sote tuhakikishe ya kuwa wale tuliowachagua wanatenga pesa za kutosha ili kushughulikia waathiriwa wa visa hivi wanaopanga bajeti za wodi, maeneo bunge na kaunti. Ikija kuhudhuria mikutano ambako bajeti za wadi, maeneo bunge na kaunti zinajadiliwa. Tujitokeze na tuhudhurie, kwani hiyo ndiyo njia pekee maoni yetu na mapendekezo yetu kusikizwa na kutiliwa maanani.
Asanteni sana kwa kunielimisha. Nimejifunza mambo mingi sana kupitia mazungumzo haya. Nami pia nitafanya juhudi ili kueleza wenzangu ili sote tuwe na ufahamu.
Karibu.
Karibu.
Ni muhimu tuelimishane.
Kulingana na katiba ya Kenya kwenye kipengele cha 27 ibara ya kwanza, kila mtu ako na haki sawa mbele ya sheria pamoja na haki ya kulindwa na kunufaika kisheria. Katiba pia inaangazia kuwa usawa unajumuisha kufurahia haki na uhuru kwa usawa bila kubaguliwa kwa misingi ya rangi, ngono, hali ya afya, kabila, umri, ulemavu, dini, dhamira, imani, utamaduni, lugha ama uzazi.
Kulingana na katiba ya Kenya kwenye kipengele cha 53 ibara ya kwanza, kila mtoto ana haki ya kulindwa kutokana na dhuluma, kutelekezwa, madhara yanayoweza kusababishwa na utamaduni, aina yoyote ya dhuluma, kuadhibiwa, mateso au hata kutumiwa vibaya kikazi.
Kipengele cha 29 ya katiba ya Kenya inasisitiza ya kwamba kila mtu ako na haki ya uhuru na usalama wake ambazo zinahusisha haki ya moja, kutotendewa aina yoyote ya dhulma kutokana na taasisi za umma ama hata za kibinafsi. Pili, kuteswa kwa njia yeyote ile ya kimwili ama kisaikolojia. Na tatu, kuadhibiwa ama hata kutendewa maovu au kudhalilishwa kwa njia yeyote.